Kuna ujumbe ambao Mwijaku ameuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wanahisi kama anamsema Baba Levo kwa sababu Baba Levo ndo juzi kati ametoka Marekani, amerudi Bongo. Na kama tunavyojua watu wakienda nchi za nje, tena hasa Marekani, watu huwa wanaagiza vitu kadha wa kadha kwamba haya ndugu yangu ukiwa unarudi basi nirudie na simu, sana simu, wengine raba, wengine yani kuna vitu tofauti tofauti, nguo, nini nini. So Mwijaku kuna kitu amekiandika kwamba huwezi kujenga na pesa ya wizi hata siku moja. Vitu walivyokuagiza watu emu waletee. Sasa huyu Mwijaku alichokiandika ni kama anamlenga mtu ambaye ametoka Marekani amekuja Bongo. Kwa hivyo aliagizwa vitu badala avilete hivyo vitu anasema ameibiwa begi. So ni kama alipewa hizo simu alafu akaziuza huku akasingizia kwamba wamemuibia begi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa, niko na Goldberg. Hizi bana, hizi zinakupa vibe ya kuwa calm kabisa muda wote. Yani unakuwa na busara zako fulani. Haina hangover hii. Ukiitumia basi imekuwa rafiki yako tu, unakuwa calm kabisa. Lakini pia niko na Mtash Motors, wazee wa kuuza magari makali kweli kweli. Wanapatikana Kachube Road, Makumbusho, lakini pia Instagram unaweza ukawacheki kama mtashi_motors, bila kuwasahau Webline Computers kule Instagram, Webline Computers, na ndugu zetu wa damu kabisa wanaitwa Magic Builders International. Guess what? Nilikuwa napita pita huku kwenye peji ya Mwijaku nikaona ameandika kwenye Insta story, na kawaida ameandika hivi: huwezi kujenga na pesa ya wizi hata siku moja. Wewe kijana unapewa simu za watu ulete Tanzania, unaenda kuuza kisha unadanganya begi limepotea. Nikuhakikishie huwezi kujenga na, I mean, huwezi kujenga na pesa ya dhulma. Mind you, Baba Levo ndo mtu ambaye ametoka Marekani na amerudi Bongo, alafu ni mtu anayejenga, ana gorofa yake anajenga. By the way, Mwijaku ni kama hakuwa anavyoonyesha sasa, hakuwa anaiaminia safari ya Marekani ya Baba Levo. Kuna mambo mengi alisema kwenye interview like Marekani sio kwapa, kwamba kila mtu anaweza kwenda au kila mtu anaweza kuwa nalo. Marekani kwenye ameenda, yani aliongea maneno mengi. So hii post yake watu wamehisi kwamba anamtaja Baba Levo hapa, lakini ni post ambayo hajamtaja mtu. Nimeona kwenye caption ameandika tamaa mbaya, pole sana, akamtagi mtu hapa akasema nifikishie pole zangu huko USA. Sasa ni kama kuna watu wameibiwa, ndo hiki kitu ana kiaddress Mwijaku. Kuna mtu amecomment umekuwa mbea sana kama Juma. Kuna mtu anasema sijui wenyewe huko huko, mimi hata sielewi kitu. Kwanza kama unamsema Baba Levo umeshindwa. Kuna mtu kaandika fundi majumba wa watu huyu muache. Kuna mwingine anasema kwa kweli mali ya dhulma haina baraka. Mwingine anasema bora umesema wewe, hawa watu wanacheza sana na akili zetu. Okay, I don't know much, lakini ni kama anamtarget Baba Levo, lakini pia hatujui ukweli wa hiyo story kwamba ni kweli Baba Levo alipewa simu alete Tanzania akasema begi limeibiwa, so ameuza simu za watu. I don't know much, lakini ambacho kinapita kichwani kwako, feel free. Feel free to comment there, down there. That's right. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my man Juma Koba KB Pixel, and this is how we roll. You know what it is.